Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai al-Islamia, tuko leo katika ukumbi wa somo la Tarikhul Kauni ya Faslu Sadis iliyopewa jina la Isdaul Auni fi Tarikhil Kauni, kutegemeza msaada, kupeana msaada katika tarikhi ya chenye kuwa ama katika tarehe ya kiwa. Isda ina maana ya i'ta na taqdim. Alkaun, kiwa ama chenye kuwa, kwa jina lingine ni ulimwengu, ambao asili yake imetokana na kana yakunu kaunan, iliyotungwa na mwanachuoni wetu As-Sayyid Al-Imam Ar-Rahil. Hunu ni taalif, ni utunzi wa kiongozi aloondoka ama alokufa, mwanachuoni mno Ustadh Muhammad Ibn Sharif Said al-Bid rahimahullahu, ngwa amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, amweke pema pamoja na wema. Providing assistance in the history of the universe. Alkauni kizungu itwa universe, ulimwengu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Hii ni aya iko katika Suratul Hujurat aya ya 13. Ni aya ambayo ustadhi amefungulia nayo somo hili kama ishara ya kuwa binadamu walitoka kuanzia tarehe yao kwa Nabii Adam na Nana Hawa. Yaliyobakia ni mambo ambayo hayazingatiwi sana ya ukabila na ya ungwana na utumwa. Aya hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia na kutunadia, ya ayuhan nasu, enyi watu. Na aya ambazo zimeanza na ya ayuhan nasu ni za Maka kwa mafundisho ya wanazuoni wa ulumul Qur'an. Ya ayuhalladhina amanu, mara nyingi hizi aya aghlabia ni za Madina. Hiyo ni kaida fupi ya wanazuoni wa ulumul Qur'an, na mengi na mengineyo utayapata ukisoma ulumul Qur'an, kama masala ya viswa viswa, mitume waliotangulia na umma waliotangulia, pia ni aya za Maka ama ni sura za Maka ziliotaja hukumu ya swala, ibada na masala ya ibadati ni aya za Madina ama sura za Madina. Hiyo ikuongoze katika kuzichambua sura za Maka na Madina. Sasa Allah atuambia na kutunadia kuwa inna khalaqnakum, hakika yetu sisi tumewaumba nyinyi. Hapa Allah amejiadhimisha nafsi yake. Inna si kuwa yeye ameshirikiana na wenzake, bali amejiadhimisha nafsi yake kwa kutuumba sisi, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamume na mwanamke. Dhakar hapa akusudiwa Nabii Adam alayhi salam, wa untha akusudiwa na Hawa. Sote tumeumbwa kutokana na hawa wawili. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikawajalia nyinyi mataifa mbalimbali, yani vipote vingi vya watu, wa kabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, kwa hikma mupate kujuana. Hikma yake ni mujuane. Shu'uban ni jam'i ya sha'bun, ambao sha'bun ni kubwa zaidi kuliko kabila. Alafu baada ya kabila panakuja fasila, baada ya fasila inaingia imara, baada ya imara ni batnun, baada ya batnun ni fakhidhun. Katika daraja ya wingia wa watu waanzia sha'bun, kisha kabila, kisha Mpaka hapo mwisho tulivyoeleza. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika la msingi la kuzingatiwa ni kuwa mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu atqakum, ni yule mchaji Mungu zaidi wenu. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kujua, ajua sana. Khabirun ni mwingi wa kujua, wa kutambua, ni mtambuzi sana. Sababu nuzul ya hizi aya, hii aya ni nyingi, ziko mbalimbali, lakini miongoni mwa sababu ni kuwa pana mtumwa mmoja, pana sahaba mmoja akiitwa Aba Hindin, alikuwa ni mtumwa asili yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Bani Bayadha wamuozeshe binti yao. Bani Bayadha wakasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anunkihu banatana mawalina, Mtume namna gani? Vipi tuwaozeshe mabinti zetu watumwa wetu ambao tuliwaacha huru? Basi ikawa ni kama majibu ya madharau kwa kujiona wao ni waungwana, huyu Abu Hindi ni mtumwa. Akaweza Allah kuteremsha hii aya. Pia kwa kwenda haraka haraka katika sababu pia ya msingi ya kuteremshwa hii aya, yaelezwa kwa riwaya ya Saidina Abdullah ibn Abbas, siku ya Fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Bilal apande juu ya Al-Kaaba aadhini. Basi Bilali akapanda na akaadhini. Akasema mmoja anaitwa Itab ibn Asyad ibn al-Ais, alhamdulillahi alladhi qabada abi hatta la yara hadha al-yawm, namshukuru Mungu kumfisha babangu kabla ya hini siku ili asipate kuona hichi kiliofanyika leo. Yeye ni mtu mweusi, amaanisha apande juu ya Alkaaba, mtu mweusi, yaani kama ni madharau ya ile utumwa na ile rangi. Kisha pia akasema Al-Harith ibn Hisham, ma wajada Muhammadun ghaira hadha al-ghurabi al-aswadi muadhinan, hivi huyu Mtume Muhammad hakupata mwenye kuadhini mwingine isipokuwa huyu kurabu mweusi? Wakawa wanamdharau wakisema maneno kama haya. Suhail ibn Hisham, Suhail ibn Amr akasema, inna Allah in yuridillahu shay'an yughayyiru, Mungu akitaka kitu ukibadilisha. Manake angalia sampuli ya mtu kama huyu, wapa alikuwa mahali pa waungwana, angalia sasa wamekuja hawa sasa ndio wenye kupanda juu ya Malkaaba kutuadhinia, akimaanisha maneno kama haya. Abu Sufyani akasema, inni la aqulu shay'an akhafu an yukhbira bihi rabbus sama, mimi sitone na kitu. Manake kama yeye ataka kunena naye, lakini akasema nachelea asije Mungu akaleta habari za wahi kueleza yale niliyoyasema. Walakin akaja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia habari kwa yale maneno ya madharau aliyosemewa Saidina Bilal, na hapo Mtume akawaita akawauliza, mumesema haya maneno? Faaqarru, wakathibitisha ni kweli wamesema. Ikateremshwa hii aya kuoneshwa hakuna mambo ya kudharauliana, kwa sababu sote tumeumbwa na Nabii Adam na Nana Hawa. Al-Umranu al-Bashariyu, miamara ya kibinadamu, maimarisho ya kibinadamu. Human urbanism, human urbanism. Alfaslu sadisu, hichi ni chawanyo cha sita, kigawanyo cha sita. Haqiqatu tarikhi, hakika ya tarikhi. Huwa alkhabaru an alijtimai alinsaniyi, ni kutolea habari kuhusu mkusanyiko wa kibinadamu, wa tawarihi, na venye kumzukia mwanadamu, na vizushi vya kibinadamu ama venye kumzukia binadamu. Tawarii ni hadithun ghairu mutawaqqa, ni kituko kisotarajiwa chenye kuja ghafla, ama mayahduthu fajatan, ni kinachozukia ghafla. Wa an tatawurihi, na huelezea mabadiliko, maendeleo ya mwanadamu abra al-usuri, kwa kupita zama ama kwa mapito ya zama ama kwa kuvuka zama. Inna al-ijtimaa al-insaniya amrun daruriyun, hakika mkusanyiko wa kibinadamu ni jambo la kidharura. Lianna al-insana hayawanun ijtimaiyun mutatawirun, kwa ya kuwa mwanadamu ni hayawani, ni kiumbe hai wa kimkusanyiko mwenye kuendelea, mwenye kubadilika. Mutamayizun an ghairihi bishatta al-umuri, ni mwenye kupambanukana na wengine walio hai kwa mambo mbalimbali. Bishatta al-umuri, kwa mambo mbalimbali. Watarikhu yasilu al-madhi bilhadhiri, na tarikh huunga yaliyopita kwa haya ya sasa. Falidha, basi kwa ajili hiyo, yuidu tarikhu nafsahu marratin, hujiregelea tarikhi yenyewe mara nyingi. Yani tarikh, history ni kitu ambacho sisi twafanya mambo yashafanywa nyuma na watakaokuja wataenda wajiregelee namna hiyo, ndio yamaanisha. Kwa ufupi, ni vizuri usome tarikhi upate kuelewa utaishi vipi, utaongoza vipi, utajihifadhi namna gani, utajilinda namna gani, kwa sababu hakuna la dini utakalolifanya ambalo ni jipya. Kuna wengi washafanya ya kidini. Ukifanya ya kidunia, kuna wengi wamefanya ya kidunia. Kwa hivyo rudi usome tarikhi yao, kama ni wazuri walifaulu vipi, na kama ni wabaya mwisho wao ulikuwa vipi, ujirekebishe. Ndio yasemekana katika airport ya Misri imeandikwa ya dakhil al-Misr mithluka kathir, ewe mwenye kuingia Misri mfano wako ni wengi. Katika airport ukiingia wameandika ewe mwenye kuingia Misri, basi mfano wako jua hapa Misri ni wengi. Manake ikiwa wewe ni mtu wa dini sana, hapa ni katika mji wa Nabii Musa na manabii wengine walioishi hapo. Ukiwa wewe ni jambazi na mtu mbaya, basi hapa katika mji wa Firauni ndo mji wake. Kwa hivyo keti kwa adabu yako. Wa inna Allaha ta'ala khalaqa al-insana, na hakika Allah atusheo amemuumba mwanadamu, wa ja'ala qiwama hayatihi bilghidha'i wa ma ilayhi, na akajalia chendreo kienua mgongo chake cha uhai wake, bilghidhai ni kwa chakula, wa ma ilayhi, na ambayo yanafuatia kwenye chakula, yenye mafungamano na chakula, ndiyo chendreo, yani kienua mgongo cha uhai wa mwanadamu. Walakin qudratul wahidi qasiratun an tahsili hajatihi, lakini uwezo wa mtu mmoja haumtoshelezi kupatisha haja zake zote. Illa an yataawana ma'a jinsihi, isipokuwa asaidiane pamoja na jinsia yake, yani binadamu mwingine. Wa idha hasala alijtima'u, na pindi kukipatikana kukusanyika, fala budda min wazi'in, hapana budi apatikane mtatuzi. Yadfa'u ba'dahum an ba'din, yuwatatua baadhi yao kutokana na baadhi nyingine, ambaye huyu wazi' ni kiongozi mwenye kuwatatua, kuwaongoza wale wenzake. Wayakunu dhalika alwazi'u, na yuawa huyu mwenye kuwagawanya ama kuwatatua, wahidan minhum, ni mmoja miongoni mwao, ni mmoja wao. Yakunu lahu alghalabatu alayhim binufudhi, yuwawa huyu kiongozi ama mwenye kuwagawanya ama kuwatatua ni mwenye kuwashinda wao kwa kupitisha. Yani binadamu mara nyingi wataka waongozwe na katika watu wao, hawapendi waongozwe na mtu ajnabia. Ndio hata wale mitume utawaona walizaliwa, laqad jaakum rasulun min anfusikum, manake awe wahidan minhum, kisha awe na sifa ya pili, awe na uwezo wa kupitisha.
Kiongozi ikiwa hana amri, akisema yuweza kusikizwa, huwa hafai. Au bisultani, au kwa utawala, awe yeye atawaongoza wenzake na kuwatatua kwa utawala. Au bilquwati, au anafaa awe na sifa ya nguvu. Kiongozi sifa zake ni hizi. Wala budda lahum min hukmin au qanunin au urfin yatahakamuna ilayhi mahma da'at alhajatu ilayhi, na hapana budi kwao wao wakikusanyika binadamu wawe na hukmu, law, sheria, au qanunin au kanuni ni rule, au urfin au desturi, custom, yatahakamuna ilayhi, wanahukumiana kupitia hizo hukmu au kanuni au desturi, mahma da'at alhajatu ilayhi, popote ama wakati wowote itakapopelekea haja katika hiyo hukmu au kanuni au desturi. Pengine lazima paweko na sheria za kuweza kuwa guard, kuwatatua na kuwahifadhi pakitokezea matatizo. Walladhi yuassisu dawlata au alghalabata yusamma sabiqan, na ambaye yuasisi dola, empire, au alghalabata au kushinda ama state. Ad-daula pia tunaweza tukasema state, serikali. Dola ni serikali ama kizungu ni empire ama state. Au alghalabata au ana asis ushindi, yusamma sabiqan, anaitwa mwenye kutangulia. Walladhi yutabiqu ma usisa wa yukamilu, na ambaye hutabikisha ambayo yameasisiwa na hukamilisha kwa namna yalivyoasisiwa, yusamma lahiqan, huitwa mwenye kulahiki. Kulahiki ni mwenye kukuta. Walladhi yaktafi billahiqi, na ambaye hutosheka na mwenye kulahiki, kukuta na kukubaliana na yaliyoasisiwa, taklidan, kwa kufuata, yusamma muwafiqan, huitwa mwenye kuwafiki. Waman ba'dahum, na watakaokuwa baada ya huyu kiongozi watatu, yusamma mahiqan, huitwa wenye kufuta. Ndiyo hapa utawala ama uongozi ni daraja tatu. Ikishafika kiongozi wa nne, huwa matatizo yanaanza kuwa mengi zaidi kuliko mambo ya maendeleo na uzuri. Kwa hivyo uzuri wa serikali uko katika tabaka ya viongozi watatu wa kwanza na wa pili na watatu. Baada ya hapo tena ni kuomba Mungu jahazi ama chombo kifike bandari salama salmini. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.